Nawashangaa sana wale wenzetu wapinzani, nawashangaa tu, nawashangaa kwa sababu hivi mama unaweza ukampinga kwa lipi? Ndio maana unaona wanadakia dakia tu. Leo wanaweza wakadakia ka kihoja fulani, wanakwenda kwenye kihoja kingine. Kwa sababu gani? Hawana hoja. Wasikilizeni kwenye mikutano yao, ni nani na wapi amesema kwamba mama Dr. Samia hajafanya kazi kwenye afya, hajafanya kazi kwenye elimu, hajafanya kazi kwenye kilimo? Wapi? Mnawasikia eh? Kwa sasa hivi wanazungumza tu vioja. Mara sijui huyu anatoka Zanzibar, so what? Si nchi moja bwana. Ehe. Kweli mbona wengine wanatoka Mufindi, wengine wanatoka Kilolo? Kuna shida gani? Yaani mtu anapozungumza Zanzibar anazungumza Tanzania bara, kwani ni nini? Ni maji tu yametenganisha pale, Mwenyezi Mungu kayaweka, lakini hawa ni watu watu tu. Alafu akishamaliza kuzungumza kuhusu Zanzibar na bara, baadaye anakwenda wapi? Akishamaliza hiyo anakwenda wapi baadaye? Atasema hawa ni Wairinga hawa huko huko na hawa ni wa Mara huko huko. Ni hoja dhaifu tu, lakini mimi nasema ni dalili ya watu waliofilisika kisiasa, wamefilisika, hawana hoja. Wangezungumza kwamba eti mama hajafanya kuhusu afya, hakuna kilichofanyika kuhusu afya, hawawezi kwa sababu yamefanywa makubwa. Sasa unajua mtu akikosa hoja ndio baadaye anaanza kusema tu, kwanza kiatu chako kibaya. Yaani ametafuta hoja ya kukuchukia ameikosa, anasema kwanza hilo wigi ulilolivaa hilo sio zuri, la bei rahisi. Sasa wigi linakuhusu nini? Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia wana CCM wa Mufindi, mama amefanya kazi kubwa sana, lazima tumpongeze, lazima tumsemee kwa wananchi huko tunakokwenda, tukayaeleze mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Na mimi nawahakikishia 2025 tutawapiga mchana kweupe, watake wasitake, tutawapiga mchana kweupe, kwa sababu serikali ya CCM chini ya Dr. Samia imefanya kazi kubwa kwa wapelekea wananchi maendeleo. Hawa wananchi wanaona, wanajua na wanathamini na wanafahamu kazi kubwa aliyoifanya Rais Samia. Sasa leo hii kama unaniambia Mafinga mpaka Mgololo, barabara iliyokuwa ya siku nyingi, kilio kikubwa, inakwenda kujengwa, utawaambia nini hawa wakuelewe? Utawaletea kioja gani wa kusikiliza? Wenzetu wale wapinzani wanapoona CCM chini ya Dr. Samia inafanya mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya wananchi, kwao si habari njema. Jambo la tatu, maadili. Leo hii unaona kuna maadili yameyumba, watu wanatukana hovyo kwenye mitandao, watu hawawaheshimu wazee, watoto na vijana, hatutunzi wazazi wetu, tunawatelekeza. Maadili, kuporomoka kwa maadili, hii ni ajenda ya jumuiya ya wazazi. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunakuwa na mchango wa kuhakikisha ya kwamba hili eneo la kuporomoka kwa maadili kwenye jamii tunalifanyia kazi, na hili linasababishwa na malezi ambayo nayo ni jambo lingine ambalo wazazi tunalishughulikia. Sasa hivi wazazi hatulei watoto kama zamani. Watoto wanaachwa tu kama vile wanasema kama wanyama wa msituni wanavyojichunga wenyewe, huwa anakimbia, anakula majani hapa, anakunywa maji pale. Matokeo yake tunafika mahala tunakuwa na jamii ambayo haina maadili. Sasa sisi kama jumuiya ya wazazi, wajibu wetu ni kuhakikisha Kunakuwa na maadili mema kwenye jamii. Tufanye makongamano, tufanye semina za kuelimisha wazazi, tutoe elimu kupitia redio. Hapa Iringa kuna redio nyingi tu juu ya namna gani ya kufanya kulinda maadili mema. Leo vijana watu wanatukana tu mitandaoni huko, na inaonekana kama ni utaratibu wa kawaida, jambo ambalo lilikuwa halipo siku za nyuma. Hii ni kazi ya jumuiya ya wazazi. Malezi. Leo tunakabiliana na ubakaji wa watoto wetu. Watoto mnawatuma madukani mpaka usiku. Sasa hivi ni baba mijitu mizima inakimbilia kwenda kubaka watoto wadogo wa shuleni. Tunafanyaje kama jumuiya ya wazazi kutengeneza, kutoa elimu kwa wazazi namna ya ulinzi wa watoto wetu, kuwaepusha watoto wetu na haya mambo? Ni kazi ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo jumuiya nimewaambia watoke ndani waende nje, washirikiane na jamii, fanyeni shughuli za jamii,